Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, leo basi niko katika bunge la mwananchi katika upande wa Chokaa, na vile vile basi nimekutana na mbunge hapa mwenye ambaye anatetea Mheshimiwa Babu Owino akisema kwamba amekuwa akimtetea tangia kitambo zaidi, na vile vile basi ningependa akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa jina naitwa Juma Otigo. Mimi ni mkazi wa hapa Chokaa na ni mkazi wa Nairobi. Kwa jumla, mimi ni mwananchi mzalendo. Asante sana kwa kunipea nafasi.
Bila shaka basi katika upande huu wa Chokaa ukumbuke kwamba Babu Owino anajulikana zaidi. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba amefanya kazi, kuna wale wenye wanasema hajafanya kazi. Kama wewe mkaaji wa Chokaa unasemaje?
Mimi naweza sema ya kwamba Babu amefanya kazi kadri ya uwezo yake. Unajua pesa anapewa kama CDF, kama ukiangalia report yenye ilipeanwa kitambo kidogo hapa kuhusu venye utendakazi wa MPs wote, alikuwa katika top 5 Kenya mzima. Hiyo inamaanisha mambo yote yake ya development amesukuma vizuri, na hata Auditor General akikuja kwa vitabu vyake vya account zote anapata hakuna itilafu. So huyu mtu naona ni mtu anajua kutumia vitu za public kwa public.
Kwa hivyo una uhakika kwamba Babu Owino akipewa kiti cha gavana katika taifa la Kenya katika upande wa Nairobi, unaonaje, anaweza ama hawezi?
Mimi naona huyu jamaa anaweza, kwa sababu kwanza ukiangalia kazi amefanya Embakasi East tangu achaguliwe ni kazi mingi. Wanafunzi wote ambao wameapply bursary wanapata. Sijawahi kutana na mzazi hata mmoja ama guardian wa mtoto yoyote wa shule ambaye ana complain aliapply loan, aliapply bursary na hajapewa. Ya pili, ukiangalia venye ana develop, anajenga mashule, anajenga zahanati.
Mwanabunge, kidogo tu hapo umesema kwamba bursaries Babu Owino amekuwa akipeana. Je, anapeana kwa wale wenye anajua ama kwa wenye hawajui?
Bursary anapea kila mtu, sijawahi sikia ubaguzi yoyote. Unajua, ukisema kama anapeana wenye anajua, unaweza sema anapeana Wajaluo peke yake ama marafiki yake, lakini hii Embakasi East imebeba kabila zote na kabila hao yote wana apply na wanapewa. So huwezi wekea mtu dosari kwa mambo hajafanya.
Kwa hivyo ana ubinafsi, ni mtu mwenye ambaye ako wazi kabisa kulingana na vile ambavyo umemjua kwa hizo miaka zote.
Umegonga ndipo kabisa kabisa.
Na je, katika upande wa barabara kuna zile barabara ametengeneza, kuna zile amesimamia, ama kuna zile zenye ambazo anaendelea kutengeneza hivi sasa?
Barabara ametengeneza. Mimi hapa Chokaa kwanza, kuna barabara ingine hapa ilikuwa inatoka hapa stage ya Chokaa ikienda Maua Primary, hapo alipiga lami, na ingine pia inapanda hapa kwa mlima alipiga lami na imepunguza vumbi. Vumbi ilikuwa inaumiza wananchi, hata wamama hawezi kaa chini wakifanya biashara yao, gari ikipita ni vumbi, hata huwezi ona mwenzako. Hiyo alitumalizia. Sasa tunaweza sema nini? Na mingi katika ward mbalimbali pia amefanya fanya yenye siwezi taja hapa sasa.
Na je, kuna wale wenye ambao wanasema kwamba Sakaja tu term? Kama wewe mbunge wa hapa Chokaa ambapo basi umekuwa na mheshimiwa Babu Owino, je, unasema two term kwa Sakaja na two term kwa Ruto ama ni one term kwa Sakaja, two term kwa Ruto?
Mimi kusema two term kwa Sakaja itanishinda because tangu apewe kazi hakuna kazi naweza sema naona amefanya. Sawa, amesaidia watoto wanakula shuleni kwa hii programu yake ya DC na county, lakini ukiangalia venye hiyo program inaendeshwa ni pia wao wana DC county through that program, kwa maanisha pesa yenye inapotea kupitia hiyo channel ni mingi kuliko yenye inasaidia. So hapo sina sababu yoyote ya kumwambia two term aongezwe term ya nini? Ya pili, sioni tena huduma inaitwaje, maendeleo yoyote kwa sekta zingine. Hapa Chokaa kwanza ni estate kubwa, hatuna hata dispensary, just at the lowest level healthcare facility Hatuna. Watu wanaenda Njiru. Njiru ukienda kuna line mrefu. Ukienda asubuhi utaona daktari saa 12 jioni. Unarudi kwako saa ngapi?
Kwa hivyo Chokaa ungependelea zaidi iwapo Mheshimiwa Babu Owino anaweza pita akuwe gavana katika eneo la Nairobi, ungemwomba akaweze kuweka zahanati katika upande wa Chokaa?
Aweke watu wa Chokaa zahanati. Si na, kwa sababu kuna magonjwa ndogo ndogo, zahanati ndogo ya level ya chini inaweza wananchi. Si lazima mtu aende Kenyatta Hospital, aende Njiru level 4, aende Embakasi huko mbali akitafuta, because watu hawana pesa sahii, uchumi ni mbaya. Na ukienda kwa hospitali private so, samahani, ukienda kwa hospitali private hautatoka hapo bila kulipa chini ya 3,000. Sahii utapata 3,000 wapi kulipa ndio utibiwe malaria? So mimi naona akituletea hapa hospitali alafu ajenge shule ingine, juu population ni kubwa, watu wote hawezi fit huko Maua. Alete hospitali na alete shule, tutamshukuru zaidi. Yes.
Na je, katika upande wa Mheshimiwa Ruto kuna pendekezo ametuma kule katika upande wa Senate akisema kwamba angependelea zaidi basi rais ama na wanasiasa wengine wale wote basi wakaweze kuchukua muhula wa miaka 7. Je, kama wewe mbunge wa hapa eneo la Chokaa unasemaje?
Mimi kama Juma, mwanachama wa hii bunge la Chokaa, mi nasema, na hii ni maoni yangu mimi kama mimi, ya kwamba hiyo 7 years term ni mzuri. Sababu ni gani? Sababu ni kwamba Kenya ukiangalia atmosphere yetu ya kisiasa hairuhusu mtu afanye kazi yake mzuri kwa within the 5 year term yenye iko sahihi. Juu mtu akianza hivi ameanza kufikiria atachaguliwa tena aje after the fifth year, so anaanza kuchezea tiuni ya wanasiasa opposition ndio afurahishe wananchi bila kufanyia kazi wananchi vizuri. Ukiangalia venye siasa ya Kenya iko, tukifanya uchaguzi mwaka huu, siasa imeanza, unapingwa mara kotini, kitambo uanze, kitambo hiyo ishe, president apate nafasi ya kufanya kazi ingine, miaka imeenda 2. The third year akianza kufanya kazi, ndio hiyo the fourth year wameanza siasa ingine ya re-election. So mi naona kupeana one term moja ya 7 years, mtu akiingia anajua mi niko na 7 years nitafanya hii na hii na hii na hii, ikifika the seventh year mi nitoke, watu watampea nafasi, hata opposition itapungua Kenya mzima.
Na je, kama wewe umesema kwamba basi ingekuwa bora zaidi ikaweze kuwa zaidi ya miaka 7, je, unafikiri kwamba ni pendekezo mzuri kwa serikali? Na kuna baadhi ya watu wenye wanasema kwamba wizi itakuwa mingi, ufisadi utazidi, kwa vile unapata kwamba kuna magavana, kuna hao wabunge wenye ambao wanachukua pesa za wananchi na kufanyia mambo zao. Huoni kwamba itakuwa mzigo kwa mwananchi mwenye ambaye analipa gharama katika maisha ya Kenya?
Okay, mzigo already iko kwa wananchi, wananchi wamebebeshwa kupita kiasi, kila mtu analia. Mimi kwanza, mi hata nitakuwa na maoni tofauti na wewe. Mimi nikiangalia mambo hata hii ya ugatuzi, kusema ukweli, mi sioni ikisaidia Wakenya. Imeleta gharama mingi, lakini output yenye unaweza sema sasa kaunti ilikuja imetusaidia na hii na hii na hii ni kidogo. Imesaidia kidogo, si ndio? Lakini ni kidogo ukicompare na input ya pesa na resources zenye zinaenda kwa kaunti. Ni kama pesa ikitoka kwa national government iende kwa kaunti, imeenda tu kutajirisha watu wachache, kuendesha daily routine ya governor, ministers wake, wabunge wa huko. Pesa inabaki kufanyia wananchi kazi ni pesa kidogo sana yenye haitoshi. Mi naona tukikuwa na system fulani yenye ita focus tu na development za counties, si mambo na kukuwa na 47 governments za nini, itasaidia zaidi kuliko hii mambo yote.
So mi hata na propose kama kunaweza kuwa na referendum nyingine, tukuwe na constitution nyingine, the better.
Na je, katika kumbuka kwamba kuna mheshimiwa huyu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amependekeza kwamba pesa za zenye ambazo zina za CDF zitoke katika upande wa MPs iende katika upande wa magavana.
Sorry, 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 sorry.
Je, unafikiri kwamba ni pendekezo mzuri ama kuna vile ambavyo wanaweza nyang'anya watu pesa?
Mimi hiyo hata siwezi, mimi naweza sema hivi kuhusu hiyo. Governors ndio wanajua from the ward all the way to the constituency to the county, wanajua nini inahitajika, na pia wako na MCAs huko. Sasa mbona pesa ibaki huku Nairobi, ipeanwe mbunge, ndio mbunge aende nayo huko a entice nayo watu eti yeye pia anafanya kazi ndio achaguliwe. Mi naona constitution yetu imehijackiwa na wakora. Kila mtu akae na kazi yake. Kama we ni wa legislation, fanya legislation, enda kwako ulale. Kama wewe ni wa implementation za kama ya executive, fanyia wananchi kazi, upewe using the available resources. Na pia kama wewe ni wa judiciary, hii mambo sasa ya justice, pia weka justice ikue kwa wote, Wakenya wote ikue sawa.
Bila shaka basi ni hayo tu kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa. Mungu azidi kuwa nanyi.
Asanteni sana. Yeah. Haya.